Mama, mbona unaonekana hauna furaha mama yangu jamani? Kulikoni? Hivi mwanangu, lile zogo la jana wewe hujalisikia? Ukusikia jinsi mama mkwe wako anavyonichamba? Yaani, nimeona maajabu. Yaani mwanangu, kweli unapitia mambo magumu. Mpaka natamani tuondoke wote kama anavyosema Jeni. Mi naona kama hawa watu hawakupendi. Lakini mama, mbona mimi nimeshazoea? Kwani alikwambiaje? Yaani alinitukana sana. Akasema kwamba nimekuja kufuata vyakula, tumetokea familia sijui ya kimaskini, tunajirundika kwenye nyumba ya mtoto wake, maneno chungu nzima. Yaani mwanangu, niliona aibu. Hapa nipo najitayarisha nirudi zangu kijijini. Siwezi kukuona mwanangu unanyanyasika na kuangalia sina cha kukusaidia. Yaani mama Luka, hata sikutarajia kwamba yuko hivyo. Pole mamangu kipenzi. Ndo hivyo ndo nayapitia mwanao. Na mimi sikutaka haya yote uyajue, ndo maana sikutaka kabisa kukuambia uje. Mimi nimeshazoea. Na naamini kwamba kama mume wangu ananipenda inatosha. Hawa watu ni wa kupita tu mama, wataondoka. Kwa hiyo hilo sina nalo wasiwasi kabisa. Japokuwa inaumiza. Yaani mama mkwe hanipendi kabisa, wifi ndo usiseme. Yaani kwenye hii familia anapendwa na wifi mmoja tu, lakini hao wengine mtihani kwa kweli mama. Jeni naye kaenda kamsukumiza bibi wa watu. Yaani Jeni mkorofi kwa kweli. Kama sasa hivi unajisikia vizuri, bora tu Jeni aondoke na mimi niondoke, tukache mwanangu kwenye ndoa yako. Kuliko ni hivi unavyoteseka. Utakuja kuleta kesi bure. Jeni mkorofi. Si unajua Jeni hawezi kuvumilia kabisa. Jeni ni mtu wa vitendo. Hawezi kuvumilia matusi na kejeli. Hapo umeongea mama. Sema mimi kwa sasa hivi bado sijakaa sawa. Yaani sijakaa sawa kabisa. Hali yangu bado mama. Kwa hiyo bado namhitaji Jeni. Japokuwa najitahidi kumuelimisha, lakini mwanao ni mgomvi, haelewi. Nasikia jina langu Jeni, Jeni, Jeni kafanyaje tena jamani? Maana hii nyumba, yaani nyumba jamani, kama jumba la maonyesho. Hamna. Mama alikuwa anajaribu tu kunielezea jinsi jana ulivyotaka kumpiga mama Jeni, lakini una nini? Yule bibi wa watu utakuja kumuua, upate kesi bure. Achana nao, si wapotezee. Mbona mimi sasa hivi naweza? Kiukweli mimi siwezi. Yule mama anadharau wewe. Umemsikia alivyokuwa anamtukana mama? We, hamna. Da jeuri ndo hiyo. Ah, aje tu amwambie mwanae, na mimi mwanae simuogopi. Simuogopi kabisa, hata kama ndo mume wako mimi simuogopi. Kama unaachika dadangu, achika. Utafia kwenye ndoa muone. Ila Jeni, dada yako yuko sahihi. Hii ni ndoa ya dada yako na unaona kabisa dada yako ndoa yake bado anahitaji. Usije ukavunje ndoa ya mtu Jeni jamani. Acha na ule mama. Utapata balaa bure, mama mwenyewe mgonjwa. Pressure, sukari iko pale. Wewe unamtikisa kama vile jamani Jeni. Ah bwana, kama anajua anaumwa mbona anauzi watu? Alafu mama, nimesikia kwamba unataka kuondoka. Hamna kuondoka hapa. Uondoke ili iweje? Kaka, hapa pia ni kwa mwanao. Mwanao si ameolewa hapo. We kata wiki mbili, mwezi. Wasikubabaishe. Yaani uondoke kwa sababu watu humu ndani. Ha. He? Muoneni huyu, we vipi? Na lisura lako hilo. Muone. Sura ina password kwanza, muone. Unamwangalia nani hivyo? We mpuuzi wewe, unamsonya nani? Ngoja nije hapo. We nisubiri hapa kama mwanamke. Mshenzi wewe. Angesubiri aone. Mbona anakimbilia chumbani kwa mama yake? Angesubiri nimkomeshe mimi. Jeni, maugomvi ya nini mama? Acha ugomvi. Kwani unapoteza muda wako kwa hawa watu? Bora umwambie mama, Jeni ndo alivyo, anapenda sana ugomvi. Hawa watu hata cha kuchokoza, maana wanafurahi unavyokasirika. Shauri yako.